Wananchi wa kijiji cha Likuyuseka Maganga wilaya ya Namtumbo mkoani Ruvuma wamechangishana fedha za nauli zaidi ya shilingi 800,000 kwenda Dodoma kuonana na waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi ili kufikisha malalamiko yao ya kupigwa na askari wa uhifadhi na kunyang'anywa ardhi ya kijiji hekta 3,000 na chuo cha mafunzo na uhifadhi wa maliasili kwa jamii. Taarifa iliyosomwa studio na Geoffrey Nilahi hii hapa inatujuza zaidi.
Hatua ya wananchi ya kwenda Dodoma kukutana na waziri mwenye dhamana ya ardhi ni kutokana na malalamiko yao kupuuzwa na viongozi wa halmashauri na wilaya ya Namtumbo, ambapo kwa muda mrefu wamefikisha taarifa za unyanyasaji na udhalilishaji wanaofanyiwa na askari wa hifadhi kwa kuwapiga wananchi wanaookota kuni na kulima kwenye mashamba ya kijiji wakituhumiwa kuvamia eneo la chuo.
Na mbaya zaidi, lile eneo limeshafanywa matumizi bora ya ardhi. Na wale kuja kufanya matumizi bora ya ardhi ni watu kutoka wilayani hao. Sawa, wakasema eneo hili la kilimo. Sawa. Hiyo ramani hata Mheshimiwa Rais kama anataka tumpelekee, kwa sababu ile eneo tunalogombea limeshafanywa matumizi bora ya ardhi. Kwamba ile eneo ni nini? La kilimo. Nchi. Jambo hili tuchukue maamuzi, nyinyi ndio wenye ardhi, nyinyi ndio wenye uwezo. Tuunde utaratibu. Tumuone hata Mheshimiwa Rais, tumuone hata Mheshimiwa Lukuvi, tumuone. Kwa sababu hili tatizo lina siku nyingi, kwa sababu tulishakwenda mpaka Dodoma na Mheshimiwa Lukuvi tatizo analijua. Na aliahidi kutusaidia, sasa tuende kwake.
Tunainamishwa kuni kichura, kwenda kutafuta kinyeng'enya, kwenda kutafuta nini uyoga, kuni, tunapigwa kule sisi wana mama. Ndugu Magufuli, ukweli taarifa hii iende kwa ndugu Magufuli, ili Magufuli atusaidie sisi wanyonge walala.
Wananchi hao wamesema chuo hawakupewa mashamba bali majengo yaliyokuwa yanatumika na wakimbizi mwaka 1993. Mashamba ni mali ya kijiji, yalipimwa na halmashauri kwa ajili ya uendelezaji wa kilimo. Uongozi wa chuo umefoji mihutasari inayoonyesha wananchi 300 waliridhia mwaka 2003 kutoa maeneo kwa chuo, jambo ambalo sio kweli, kwani hata muhtasari hauna majina ya mahudhurio ya wananchi. Kulingana na sheria ya ardhi, kijiji hakiruhusiwi kutoa zaidi ya heka 50. Wamehoji muhtasari huo, kijiji waliwezaje kuidhinisha hekta zaidi ya 3,000?
Kwa hiyo maelezo ya nyinyi ardhi hamjatoa. Mwenyekiti wenu ni mimi, nakubaliana ni kweli mkutano wa kutoa ardhi haupo. Masuala yote tuachie utaalamu.
Katibu tawala wilaya ya Namtumbo Aden Nchimbi amesema kuwa ofisi yake haina taarifa ya chuo kupewa ardhi na wananchi wa Likuyu isipokuwa taarifa ya maneno kuwa chuo wana vielelezo. Hata hivyo, atakwenda kushughulikia mgogoro huo.
Kuanzia tarehe 31 tunaanza kushughulikia, kwa maana ile kamati ya ardhi ya wilaya itazunguka maeneo yote ya wilaya kuhakikisha wananchi wanapata elimu inayostahili kwamba kujua mipaka yao ya kiutawala ni ipi.
Afisa ardhi wa halmashauri ya wilaya ya Namtumbo aliyefahamika kwa jina moja la Hyera ameushangaa muhtasari huo wa kuidhinishwa ardhi ya kijiji usiokuwa na mahudhurio ya wananchi. Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Namtumbo Laberto Mbilinyi amesema kuwa hana taarifa wala viambatanisho vinavyoonyesha chuo kukabidhiwa ardhi.
Nimepata taarifa kutoka kwa mkuu wa chuo kwamba kuna mgogoro kati ya wananchi na wananchi waliojitokeza kuvamia maeneo yale wamechukuliwa na kwenda kituo cha polisi.
Mkuu wa chuo cha maliasili na uhifadhi Likuyuseka Maganga, Jenny Nyau, alikataa kuzungumzia muhtasari huo na malalamiko hayo kwa ujumla wala kupigwa picha kwa kuwa kuna kesi imefunguliwa dhidi ya wananchi waliovamia maeneo hayo. Kutoka katika kijiji hiki cha Likuyuseka Maganga, mimi ni Geoffrey Nilahi, Channel 10.